Kuwa hapa na ninyi tena.
You once again. Today we have a very special message, and
Na leo tuna ujumbe maalum sana, na tunaenda kuongea kuhusu
we're going to be talking about what did not happen at the cross.
kitu ambacho hakikutokea msalabani.
What did not happen at the cross.
Kitu ambacho hakikutokea msalabani. Na hebu kabla hatujaenda mbele tuombe, kisha ndipo tutaingia katika ujumbe wetu wa leo.
Let's go ahead and pause for a word of prayer, and then we're going to jump right into the message for today. Let's pray.
Hebu tuombe. Baba wa mbinguni,
Heavenly Father, we want to ask in a special way, Lord, that you would please speak to us.
tunakuomba kwa namna ya pekee Bwana, unene nasi tafadhali.
Lord, that you would open our eyes, open our hearts,
Bwana, fungua macho yetu, fungua mioyo yetu,
give us understanding, give us wisdom.
tupatie ufahamu, tupatie hekima.
Lord, I pray that you would speak through me today, and I pray that this message will impact us in a way that is unexpected,
Bwana, naomba unene kupitia mimi leo, na naomba kwamba ujumbe huu ulete matokeo makubwa kwetu kwa namna ambayo siyo ya kawaida, na mioyo yetu iwake moto kwa ajili yako.
and that our hearts will be set on fire. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu naomba, amina, amina.
Amen and amen. I want
Nataka kuanza leo
to start today by
kwa kushiriki pamoja nanyi aya fulani, na sitaingia kwa undani katika aya hiyo kwa sasa, lakini nitairudia baadaye kadri tunapoendelea mbele.
sharing with you a simple verse. I'm not going to go into the verse at this moment, but I will be referring back to this verse as we go through this presentation. It is found in Proverbs 26, verse 20.
Aya hii ipo katika Mithali 26 aya ya 20.
And I'm only going to quote a part of the verse, which is the part that I want to focus on.
Na nitaisoma tu aya hii kwa sehemu ambayo nataka kukazia.
Very simply, it says, where there is no wood, the fire goes out.
Kwa urahisi kabisa inasema, moto hufa kwa kukosa kuni.
Where there is no wood, the fire goes out.
Moto hufa kwa kukosa kuni.
We're all familiar with the parable of the 10 virgins, yes?
Wote tunaufahamu mfano wa wanawali 10, si ndio? Katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 kuna kisa cha wanawali 10 pale kinachoelezwa.
Matthew chapter 25 describes there a story of 10 virgins. 5 are wise and 5 are what?
Watano wenye busara na watano wa namna gani?
5 are foolish.
Wapumbavu.
And the 5 wise virgins, in fact, all 10 virgins have oil, but 5 of them, the foolish ones, do not bring enough oil.
Na kimsingi katika kisa hiki wanawali wote 10 wana mafuta, lakini watano kati yao wale wapumbavu hawana mafuta ya kutosha.
And as a result of them not bringing enough oil,
Na matokeo ya kutobeba mafuta ya kutosha,
what eventually happens?
kitu gani ambacho kinatokea?
The fire goes out.
Moto unazimika.
The fire goes out.
Moto unazimika.
What would you say is the similarity between
Unaweza kuweka mfano gani kati ya msemo huu ya kwamba
where there is no wood, the fire goes out, and having no oil, the fire goes out?
mahali pasipo na kuni moto huzimika na ule wa mahali pasipo na mafuta moto huzimika?
What is the purpose of both the wood and the oil in those
Yapi ni makusudi ya kuni na mafuta katika mifano hiyo?
verses? Say again.
Semeni tena. Sawa, ni kichocheo.
Okay, it's fuel.
Ni kichocheo ambacho kinaufanya moto uendelee kuwaka.
It's fuel. It keeps the fire burning. How many of you are aware of what fire represents in the Bible?
Wangapi mnaoelewa moto unawakilisha nini ndani ya Biblia?
All right, the fire, one of the representations of fire is that fire is symbolic of the Holy Spirit.
Wote mnaelewa, si ndio? Ni kiwakilishi kimojawapo cha Roho Mtakatifu. Moto ni kiwakilishi cha Roho Mtakatifu.
But fire is also symbolic of God's love.
Lakini pia moto ni kiwakilishi cha upendo wa Mungu.
Amen?
Amina.
So Song of Solomon chapter 8, verses 6 through 8, the Bible there describes love or uses fire as a symbol of love.
Katika Wimbo Ulio Bora sura ya 8 aya ya 6 mpaka ya 8, Biblia inaelezea upendo na inatumia moto kama ishara ya upendo. Na upendo ndio msingi wa Injili yote.
And love is really the basis of the entire gospel. Amen?
Amina. Upendo ndio unaopelekea msamaha.
Love is what leads to forgiveness.
Upendo ndio unaopelekea shauku ya kwenda kueneza habari njema.
Love is what leads to the desire to go and share the good news. Love is the basis of everything.
Upendo ni msingi wa kila kitu.
And so when we find that we have a church
Kwa hiyo, tunapojikuta kwamba tuna kanisa ambalo linahangaika katika habari za msamaha, ambalo linahangaika katika habari za kupendana kati ya mmoja na mwingine, tunaweza kufikia hitimisho kwamba mambo haya yanapotokea ni kwa sababu hakuna moto wa kutosha.
that struggles in the department of forgiveness, that struggles in the department of loving one another, we can come to a conclusion that when those struggles happen, it is because there is not enough fire. Are you with me?
Tuko pamoja?
There is not enough fire.
Hakuna moto wa kutosha.
In other words, there is a problem in our church, and it's a fire
Kwa maneno mengine, kuna tatizo ndani ya kanisa letu, na tatizo hilo ni kukosekana kwa moto. Ni tatizo la moto.
It's a fire problem. By the way, this is why the Bible describes God's people as being
Kwa hiyo, hiyo ndiyo sababu Biblia inaelezea watu wa Mungu kama vuguvugu.
Tuna tatizo la moto.
We have a fire problem.
Hatuna moto wa kutosha.
And so what we need to understand, beloved,
Kwa hiyo tunachopaswa kuelewa wapendwa, tunachopaswa kukifahamu hasa na kukifikia katika somo hili, kitu ambacho tunapaswa kukielewa ni hiki: mahali pasipo na kuni moto huzimika.
what we need to get, what we need to understand is this: where there is no wood, the fire goes out. Where there is no wood, the fire goes out.
Mahali pasipo na kuni moto huzimika.
I'm going to say that one more time.
Nataka niliseme hili tena, mahali pasipo na kuni moto huzimika.
Where there is no wood, the fire goes out. I'm going to say it one more time.
Nataka niseme tena zaidi, mahali pasipo na kuni
Where there is no wood, the fire goes out.
moto huzimika.
Now, you see me doing this, and I suppose that in perhaps all of your minds, you now get what I'm saying.
Sasa mnaniona nikifanya hivi mara kwa mara, na natarajia kwamba pengine wote katika akili zenu mwanze kuelewa ninachosema.
The basis of our fire is what happened at Calvary.
Msingi wa moto wetu ni kile kilichotokea Calvary.
The basis of love, the basis of forgiveness, the basis of everything that pertains to the Christian life, to the Christian walk, the fuel for our Christian experience is at the cross.
Msingi wa upendo wetu, msingi wa msamaha, msingi wa kila kitu ambacho kinahusiana na maisha ya Mkristo, mwenendo wa Mkristo, mafuta ya uzoefu wetu wa wokovu ni kile ambacho kilitokea msalabani.
And as a result of this, we should have our minds totally stayed upon what happened at the cross.
Na matokeo ya hili, tunapaswa kuziweka akili zetu jumla katika kile ambacho kilitokea msalabani.
In other words, we should continually be looking
Kwa maneno mengine, tunapaswa kuzidi kutazama wapi? Kutazama juu.
up. Because it is in looking up.
Kutazama juu. Kwa sababu ni kwa kutazama juu, kwa kumtazama Yesu.
Jesus said, and I, if I be what? Lift up from the earth, you'll do what?
Yesu alisema nikiinuliwa juu nitafanya nini?
Draw all men unto me.
Nitawavuta wote kwangu.
It is by looking to the cross that we come to the place that we will have enough fuel to forgive.
Ni kwa kutazama msalaba ndipo tunapofika katika hatua ya kuwa na mafuta ya kutosha kusamehe.
We will have enough fuel to love.
Tutakuwa na mafuta ya kutosha kupenda.
We will have enough fuel to evangelize, to witness.
Tutakuwa na mafuta ya kutosha kufanya uinjilisti, kushuhudia.
We will have enough fuel to overcome.
Tutakuwa na mafuta ya kutosha kutuwezesha kushinda.
And so again, the reason why we struggle with these things is, I would say very simply, we don't have enough fuel.
Kwa hiyo sababu inayotufanya tuhangaishwe na mambo haya, naweza kusema kwa urahisi kwamba ni kwa sababu hatuna mafuta ya kutosha, hatuna moto wa kutosha.
We don't have enough fire. How do you get that fire?
Unaupataje moto? Kama nilivyosema awali, ni kwa kumtazama Yesu.
As I just said, it's by looking to Jesus.
Ni kwa kutazama kile alichokifanya msalabani kwa ajili yetu.
It's by looking at what he did for us on the cross. The Bible says we love him.
Biblia inasema tunampenda.
Okay, let's switch it up a little bit.
Sawa, hebu niliweke kwa namna hii.
I'm going to put another word in there. If love is symbolized in the Bible by fire,
Nataka niweke neno hili. Kama upendo unawakilishwa na moto ndani ya Biblia,
then we fire him because he first fired us.
basi tunampa moto kwa sababu yeye alitupa moto kwanza.
Right? That's how we get fire.
Hivyo ndivyo tunavyokuwa moto, kwa kujifunza kisa cha upendo, kina cha upendo ambacho kilifunuliwa ndani ya mwana wa Mungu kwa ajili yetu.
By studying the depth of love revealed in the Son of God for us. That is what sets us on fire. Now, you've heard the term fighting fire with fire.
Hilo ndilo linalotupatia moto. Sasa mmesikia neno kupigana moto kwa moto.
Do you remember when the children of Israel were in the wilderness?
Mnakumbuka wana wa Israeli walipokuwa jangwani?
And the Bible says that they were, going through the wilderness and they began to murmur against God.
Na Biblia inasema kwamba walipokuwa jangwani walianza kumnung'unikia Mungu. Kisha nyoka wa moto wakatokea.
And then fiery serpents, remember that?
Mnakumbuka?
Fiery serpents started coming up out of the wilderness and out of the sand and biting them.
Nyoka wa moto walianza kutokea jangwani, wakatoka ndani ya mchanga na kuwang'ata. Nyoka wa moto.
Fiery serpents. And so what does God tell Moses to do?
Na sasa Mungu anamwagiza Musa kufanya nini?
Make another fiery serpent and put it upon a pole.
Tengeneza nyoka mwingine wa moto, umwinue juu ya mti.
And when a person was bitten by the fiery serpents on the ground, once they looked at the fiery serpent on the pole, which is a symbol of Jesus, Jesus' fire neutralized the fire.
Na wakati mtu anapoumwa na nyoka wa moto ardhini, anapomtazama nyoka yule wa moto mtini, ambaye alikuwa ishara ya nani? Ishara ya Yesu. Moto wa Yesu ulizima sumu.
Did you catch that just now?
Umeipata hiyo?
The fire of Jesus neutralizes the venom of the enemy.
Moto wa Yesu unaiondoa sumu ya adui.
Look up.
Tazameni juu, tazameni juu.
Look up. Don't look at your wounds.
Msitazame majeraha yenu, tazameni juu.
Look up. How many of us like looking at our wounds when we get them?
Wangapi tunaopenda kutazama majeraha yetu yanayotupata?
It's almost natural.
Ni kama asili, unapata jeraha, unalitazama jeraha na kujaribu kufanya kila kitu kujisaidia.
You get a wound, you look at the wound, and you try to do everything you can to fix the wound. But Jesus told them in the wilderness, look up to me.
Lakini Yesu aliwaambia kule jangwani, nitazameni mimi.
Don't focus on the wound.
Msivitazame vidonda vyenu.
Look at me.
Nitazameni mimi.
Look at me.
Nitazameni mimi.
I want you to come with me to Revelation chapter 6, because we need to see something that
Nataka twende pamoja katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 kwa sababu tunahitaji kuona kitu fulani hapo ambacho kwa kweli kinashangaza sana akili.
is absolutely mind-blowing. And I'm praying today that I will be able to get this across
Na naomba kwamba leo niweze kulifikisha hili somo kwa namna ambavyo linapaswa kuwasilishwa kwenu, kwa sababu ni jambo zito sana.
the way that it needs to be presented, because this is heavy. You see, I believe that We discover what really happened at the cross and what actually did.
Wapendwa, nataka tutambue hasa kile kilichotokea msalabani na kile ambacho hakikutokea msalabani.
Let me say this. Once we discover what did not happen at the cross, by the way, that is the title of this message.
Hebu niseme hivi, punde tunapotambua kile ambacho hakikutokea msalabani, na hili ndilo jina la somo letu, kitu ambacho hakikutokea msalabani.
What did not happen, it sounds like a strange title because so often we focus on what?
Hili linaonekana jambo geni kwa sababu mara nyingi tunajikita kwenye nini?
What happened at the cross.
Kwenye kile kilichotokea msalabani.
But today we're going to be talking about what did not happen at the cross.
Lakini leo tunaenda kuongelea kile ambacho hakikutokea msalabani.
And let me tell you, what did not happen at the cross is so mind-blowing that I hope it changes your life forever.
Na hebu niwaambie kitu. Kile ambacho hakikutokea msalabani kinashangaza sana akili, na natumaini kitabadilisha maisha yako milele.
Come with me to Revelation chapter 6.
Twende pamoja katika Ufunuo sura ya 6.
Revelation chapter 6.
Ufunuo sura ya 6.
We're going to begin reading from verse 12.
Tutaanza kusoma aya ya 12.
When you get there, please say amen.
Ukifika hapo sema amina.
The Bible says, And I beheld when he had opened the sixth seal, and lo, there was a great earthquake, and the sun became black as sackcloth of hair, and the moon became as blood, and the stars of heaven fell unto the earth, even as a fig tree casteth her untimely fruit when she is shaken of a mighty wind.
Nami nikaona alipoifungua muhuri ya 6, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini unavyopukutisha mapooza yake unapotikiswa na upepo mwingi.
And the heavens were parted as a scroll when it is rolled together, and every mountain and island were moved out of their place.
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa uliokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
And the kings of the earth, and the great men, and the rich men, and the chief captains, and the mighty men, and every bondman, and every free man, what did they do?
Na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tustirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi na hasira ya nani?
They hid themselves in the dens and in the rocks of the mountains, and said to the mountains and rocks, fall on us and hide us from the face of him that sitteth on the throne, and from the what? The wrath of the Lamb.
Ya mwana kondoo.
For the great day of his wrath is come, and who shall be able stand?
Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Now, someone tell me, what is this?
Sasa nani anayeweza kuniambia kwamba aya hizi zinahusu nini hasa?
What are these verses talking about? What are they pointing to? What are they?
Zinaashiria nini? Ni tukio lipi hili?
They're pointing to the second coming. They're pointing to the destruction of the world.
Zinaashiria ujio wa Kristo mara ya pili. Zinaelezea uharibifu wa ulimwengu.
Now we are already in the midst of the sixth seal, and I'm not going to get into too much detail about this, but in a very literal sense, these are the events that will take place when Jesus comes again.
Sasa tayari tupo katikati ya muhuri wa 6. Sitaingia kwa kina katika muhuri huu, lakini kwa ufupi sana, haya ni matukio yanayotokea wakati Yesu anapokuja tena.
There's going to be an earthquake.
Kutakuwepo na tetemeko.
People are going to be running for their lives.
Watakuwepo watu watakaokimbia kujiokoa.
It's called the day of the wrath of God, the day of the Lord.
Inaitwa siku ya hasira ya Mungu, siku ya Bwana.
So I have a question.
Sasa nina swali kwenu.
How many of you have ever had an experience where you nearly died?
Wangapi ambao mna uzoefu ambao mlikuwa karibu na kufa?
Where you nearly died?
Karibu na kufa kabisa.
And I'm not talking about necessarily near-death experience, like, you know, something happened where you may have stepped out into the road and you weren't looking and you could have been hit by a car, or, you know, you could have been in the wrong place at the wrong time, and you know that things would not have ended well.
Siongelei kuwa lazima uwe na uzoefu wa kukaribia kufa, bali inaongelea hasa labda kitu kinachoweza kutokea unapokuwa pengine barabarani na hukuwa makini, labda kuna gari ambalo linakuja na linakaribia kabisa kukugonga, au pengine ukawa katika eneo lisilo sahihi kwa muda usio sahihi, na ukajua kwamba mambo yasingeweza kuwa mazuri.
And you think how much different things would be if that happened to you.
Na unafikiri ni mambo gani yangetokea kama ajali hiyo ingekupata?
For one, be here right now.
Unajua, usingekuwa hapa leo kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Obviously. Right? And so many things would change based upon that.
Na mambo mengine yangebadilika kuanzia hapo.
Come back with me to the book of Matthew chapter 27.
Twende wote katika kitabu cha Mathayo sura ya 27.
Matthew chapter 27.
Mathayo sura ya 27.
And in Matthew 27,
Na katika sura hii ya Mathayo 27
we're not going to read much of Matthew 27 at this point, but in Matthew 27, who can tell me what's going on here?
hatutaisoma yote, lakini nani anayeweza kutuambia kitu ambacho kinaendelea hapa?
Towards the, this is what?
Hiki ni kipindi gani ambacho kinaelezwa hapa?
Right? This is right before the cross.
Hiki ni kipindi kabla ya msalaba, na kimsingi hili linatupeleka mpaka msalabani.
And in fact, it takes us into the cross, and it describes the last moments of Jesus' life where he is on the cross, crying out, my God, my God, why hast thou forsaken me?
Inaelezea nyakati za mwisho wa maisha ya Yesu, ambapo yupo msalabani analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
This is the end of
Huu ni mwisho wa maisha ya Yesu.
Once again, when we study the events of the cross, we are looking at the things that happened, but we don't typically think of the things that did not happen.
Sasa kwa mara nyingine tena, tunapojifunza matukio ya msalaba, tunatazama mambo ambayo yalitokea, lakini hatufikirii yale ambayo hayakutokea.
And let me tell you, when I first saw this, I know I'm building you up.
Na niwaambie hili, ninafanya hivi ili kwanza niwajenge.
When I first saw this, I was just like,
Nilipoliona hili kwa mara ya kwanza nilishangaa sana, niliduaa sana, nikasema wow.
oh, like this is absolutely, like just this right now.
Na ndivyo ilivyo, ndivyo tunavyofanya hata sasa.
You're here right now, amen?
Mko hapa sasa hivi, amina.
Praise it. Now, you have no idea what I just told you to do yet, but you will shortly, soon.
Bwana atukuzwe. Sasa hamna wazo lolote kuhusu ninachoenda kufanya, lakini mtalipata sasa hivi.
Hang on.
Vumilieni kidogo.
Something happens. We're going to go back to the book of Revelation.
Kuna kitu kinachotokea tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo.
So come back there with me. Back to the book of Revelation. And something happens in John's experience that sets the foundation for what we will be looking at.
Kwa hiyo twende wote katika kitabu cha Ufunuo, na kuna kitu ambacho kinatokea katika uzoefu wa Yohana ambacho kinaweka msingi wa somo letu zima.
It's found in Revelation chapter 4 and Revelation chapter 5.
Kitu hicho kinapatikana katika Ufunuo sura ya 4 na sura ya 5.
Now, in Revelation chapter 4, by the way, the book of Revelation was written sometime around 95 or 96 AD.
Sasa katika Ufunuo sura ya 4, kwanza kabisa kitabu cha Ufunuo kiliandikwa kati ya miaka ya 95 mpaka 96 baada ya Kristo.
Who can tell me, when did Jesus die?
Nani anayeweza kuniambia Yesu alikufa lini?
All right, 31 AD.
Vema, mwaka wa 31 baada ya Kristo. Kwa hiyo hii ni kama miaka 50 au 60 baadaye ambapo Yohana anapata uzoefu wa ufunuo wa Yesu Kristo.
Christ, okay? So when John is
Kwa hiyo wakati ambapo Yohana anapata ufunuo huu, Yesu alikuwa tayari yuko mbinguni kwa miaka kadhaa.
If you're with me so far, just say
Itakuwa vema mkisema amina.
Now,
Sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na aya ile ya kwanza, baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kuwapo baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Ufunuo, kama unafahamu sura hii inahusu nini, Yohana anamwona Baba wa mbinguni ameketi juu ya kile kiti cha enzi.
And then if we go over to
Kisha tunapoenda katika sura ya 5, Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Sasa tuishie hapo kidogo. Hilo liliwezekanaje? Iliwezekanaje kwamba hakuna mtu aliyestahili kukifungua kitabu hicho? Je, tunaweza kufikia hitimisho kulingana na aya hizi kwamba ni muda gani hasa ambapo Yohana anatazama na kuona kwamba hakuna mtu yeyote mahali popote awezaye kukifungua kitabu hicho? Yesu yuko wapi?
Think about this.
Fikirini kuhusu hilo. Yesu yuko wapi?
If Jesus
Kama Yesu yuko hai, hakika anaweza kukifungua kitabu hicho. Amina. Lakini Yohana anapotazama anasema hakuna mtu yeyote awezaye kukifungua kitabu hicho. Je, hii ni kweli kwa mwaka 95 baada ya Kristo? Hapana, sio kweli. Ilikuwa kweli kipindi cha mwaka 31 baada ya Kristo. Lini? Mwaka 31 baada ya Kristo, ambapo Yesu anafanya nini? Ambapo Yesu amekufa. Kwa maneno mengine, katika akili ya Yohana amerudishwa nyuma mpaka katika kipindi ambacho Yesu yuko kabrini na bado hayuko hai. Ndiyo sababu hakuna yeyote aliyeonekana kufanya nini? Kukifungua kitabu. Na Biblia inasema kwamba Yohana anaanza kulia sana. Kwa nini Yohana analia? Hiki ni kitabu gani? Hiki kitabu kina mihuri mingapi? Kina mihuri 7. Na tunalijua hilo kwa sababu baada ya hapo katika Ufunuo sura ya 6 tunaanza kuona hii mihuri 7. Inavutia sana. Mnajua moja ya vitu vilivyomo ndani ya mihuri hiyo? Hebu niwaoneshe. Ufunuo sura ya 6 aya 9. Ufunuo sura ya 6 aya 9, Biblia inasema, na alipofungua muhuri wa 5 nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu akisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Sasa hawa ni watu gani wanaotajwa ndani ya muhuri wa 5? Ni wale waliochinjwa kwa ajili ya Kristo tangu mwanzo wa wakati mpaka kipindi hicho. Kwa hiyo kwa maneno mengine, ndani ya kitabu hiki kuna majina ya wafu wenye haki. Tuko pamoja? Tunaenda sawa? Ndani ya kitabu hiki kuna majina ya wafu wenye haki. Tunapofika katika Ufunuo sura ya 7, tunakutana na idadi ya watu 144,000 pamoja na mkutano mkubwa ambao hakuna watu wanaoweza kuhesabu. Na hayo ni majina ya wenye haki walio hai. Kwa maneno mengine, wapendwa, ndani ya kitabu hiki kuna majina ya waliokombolewa. Tuko pamoja? Sasa kwa nini Yohana analia? Kama kitabu hakiwezi kufunguliwa, itakuwaje kwa majina ya waliokombolewa? Hawajakombolewa.
Kwa maneno mengine, kitabu hiki kimetunza hatima ya wanadamu, hatima ya sayari hii ya dunia.
Book contains future of humanity, the future of planet Earth. And when John realizes there's no one found worthy to open the book, he's also realizing that if the book is not open, then that is it for human history.
Na Yohana anapogundua kwamba hakuna yeyote awezaye kukifungua kitabu hicho, anatambua kwamba kitabu kisipofunguliwa, basi hatima ya historia ya mwanadamu imepotea.
You are not here.
Hamko hapa.
I don't know if you catch me, guys.
Sijui kama mnanipata ndugu zangu.
If the book is not open, there is no camp meeting in 2019.
Kama kitabu hakiwezi kufunguliwa, hakuna haja ya kambi la mwaka 2019. Kama kitabu hakikufunguliwa, hamwezi kukaa hapa.
If the book is not open, you are not sitting here. You don't have children.
Hakuna watoto, hakuna haja ya kuwepo hapa, hamna wazazi.
You don't exist. You don't have parents. If the book is not open, future of earth and humanity is at stake.
Kitabu kisipofunguliwa, hatima ya dunia na hatima ya wanadamu wote ziko hatarini.
But there's good news.
Lakini kuna habari njema, kwa sababu amepatikana anayestahili kukifungua kitabu,
Because someone is found worthy to open the book. And that person is.
na mtu huyo ni Yesu.
But I need you to see something here, because in order to understand what actually happened that enabled Jesus to open the book, I need you to come back to the Old Testament, and we're going to take a look at the book of Exodus chapter 32.
Lakini nataka muone kitu fulani hapa, kwa sababu ili kuweza kuelewa kile ambacho kilitokea na kumwezesha Yesu kukifungua kitabu, nataka turudi katika Agano la Kale, na tunaenda katika kitabu cha Kutoka sura ya 32.
Now, how many of you know what happened in Exodus 32?
Wangapi mnaojua kilichotokea katika kitabu cha Kutoka 32?
Exodus 32 is the story of the golden calf.
Kitabu cha Kutoka 32 kinaelezea kisa cha ndama wa dhahabu.
Remember that? And what I'm about to show you is significance of John weeping.
Na nataka kuwaonesha kitu cha muhimu sana hapa kuhusu kilio cha Yohana.
Now remember, this book contains the future of humanity.
Kumbukeni, kitabu hiki kimetunza hatima ya mwanadamu.
And John is weeping because in his mind, there's no one worthy to open the book.
Na Yohana analia kwa sababu ndani ya akili yake hakuna yeyote anayestahili kukifungua kitabu.
In Exodus 32,
Kutoka 32,
the Bible of children of Israel, Moses has gone up into the wilderness, up into the mountain.
Biblia inaelezea kisa cha wana wa Israeli. Wakati Musa alipokuwa amepanda mlimani, wana wa Israeli walifikiri kwamba anaweza asirudi tena.
The children of Israel think that he is not going to return, and they build a golden what?
Kwa hiyo wakaunda ndama wa dhahabu.
They build a golden calf. And after they build a golden calf, they begin to celebrate, they begin to dance around the calf, and then, of course, Moses comes back.
Na baada ya kutengeneza ndama wa dhahabu, walianza kusherehekea, walianza kucheza kumzunguka ndama. Na kisha Musa akarudi na anagundua ambacho wamekifanya na sio kitu kizuri.
He discovers what they have done, and it's just not good. Now, let me ask you, was this making of the golden calf an offense to God?
Sasa niwaulize swali. Je, kutengeneza ndama wa dhahabu lilikuwa kosa kwa Mungu?
Yes, it was an offense to God.
Ndiyo, lilikuwa kosa kwa Mungu.
And
Kisha Mungu
God calls Moses back up the mountain.
anamwita Musa arudi mlimani tena, na Musa akarudi tena mlimani.
Moses is going to go back up to the mount, but let me show you what God said.
Lakini hebu niwaoneshe Mungu alivyosema.
Notice Exodus 32 and verse 10.
Twende pamoja katika kitabu cha Kutoka 32 aya ya 10.
Exodus 32, verse 10. The Bible says here, now therefore God speaking to Moses, let's start verse 9.
32 aya ya 10. Biblia inasema hivi, lakini hebu tuanzie aya ya 9.
And the Lord said to Moses, I have seen this people, and behold, it is a stiff-necked people.
Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu.
Now therefore let me alone that my wrath may wax hot against them, and that I may what?
Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
Consume them, and I will make of thee a great nation. Is God upset here?
Je, hapa Mungu amekasirika? Ndiyo, kwa sababu Mungu ana hasira dhidi ya dhambi.
Absolutely. Because God has wrath against sin. Are you with me?
Tuko pamoja? Na walifanya nini?
And what did they do? They sinned.
Walitenda dhambi.
Was it a pretty big sin?
Je, walitenda dhambi kubwa sana?
Absolutely.
Ndiyo.
Go with me to Deuteronomy chapter 9, verse 13 and 14.
Twende pamoja katika Kumbukumbu la Torati sura ya 9 aya ya 13 na 14.
Deuteronomy chapter 9,
Kumbukumbu la Torati 9 aya ya 13 na 14.
verse 13 and 14. The Bible says here, speaking of the incident, furthermore, the Lord spake unto me, saying, I have seen this people, and behold,
Biblia inasema hapa, tena Bwana akasema nami zaidi akaniambia, nimeliona taifa hili na tazama ni taifa lenye shingo ngumu, niache nipate kuangamiza na kulifuta jina lao chini ya mbingu.
let me alone that I may destroy them and blot out their name from under heaven. Now, what does that mean?
Sasa hilo linamaanisha nini?
Yeah, that's destruction.
Huo ni upotevu wa milele.
That's your name being blotted out of the book of what?
Jina linakuwa limefutwa kutoka katika kitabu gani?
The book of life.
Kitabu cha uzima. Sasa hivi vilikuwa vitendo gani vya uovu?
Again, what are these wicked acts? These were wicked acts in which God was saying, listen, the result of your wicked acts is that I will blot your name out of the book of life.
Hivi vilikuwa vitendo ambavyo Mungu alikuwa anasema, sikilizeni, matokeo ya uovu wenu ni kwamba nitayafuta majina yenu katika kitabu cha uzima.
Does God condone sin?
Je, Mungu anakubaliana na dhambi?
Absolutely not.
Hapana.
And we see that this event was enough for God to say, I'm about to wipe out all these people.
Na tunaona kwamba tukio hili lilikuwa linatosha kwa Mungu kusema nataka niwafutilie mbali watu hawa.
Think of Genesis chapter 6.
Fikirini tukio la Mwanzo sura ya 6.
You remember the story of the flood?
Mnakumbuka kile kisa cha gharika.
The Bible says the
Biblia inasema kila wazo lililokuwa katika mioyo ya wanadamu lilikuwa ovu siku zote. Na matokeo ya dhambi hiyo, dhambi dhidi ya Mungu, Mungu alifanya nini? Alituma gharika ambayo ilifutilia mbali dunia yote. Lakini habari njema ni hii, dunia inaendelea. Mungu alimnusuru Nuhu na kupitia yeye akaendeleza uzao wa watu wapya. Tuko pamoja? Katika Mwanzo sura ya 18 kuna kisa cha Sodoma na Gomora, na kwa sababu ya uovu walioutenda Mungu alitosha kufutilia mbali, akasema nashuka chini na kuiteketeza hiyo miji. Na walitenda dhambi gani kubwa?
Sasa nataka niwaulize swali hapa. Nataka mniambie mnafikiri nini?
What you think. The golden
Ndama wa dhahabu. Katika kipimo cha namba 1 mpaka 10 utaiweka wapi?
11?
11?
Okay,
Sawa, twende mpaka 11.
On a scale of 1
Kwenye kipimo kinachoanzia 1 mpaka 11.
The flood,
Na gharika utaiweka wapi? Vitu ambavyo vilifanyika wakati ule wa gharika.
their sins,
Dhambi zao zitawekwa kwenye kipimo gani? 1 mpaka 10. Twende mpaka 11. Mtaweka wapi?
10.
10. Dhambi za Sodoma na Gomora mtaweka wapi? Kwa hiyo dhambi zote mmeweka namba 10, sawa? Vema, unajua
Candy may not be
ni wazi ya kwamba wizi unaweza usiwe namba 10. Mimi nisingeuweka namba 10. Nasema nayo ni dhambi ndiyo, lakini kuna viwango vya dhambi, si ndio?
there are degrees, And no
Na sisemi kwamba kuna dhambi yenye udhuru, ila nasema tu kwamba hata katika uharibifu wa waovu baadhi wataadhibiwa kwa muda mrefu kuliko wengine kwa sababu ya viwango vya dhambi zao.
Let me ask you a question.
Hebu niwaulize swali.
How many parents do
Tuna wazazi wangapi hapa?
Okay, so let's say
Sawa, labda tuseme mtu anakujia mzazi au mtu mwingine yeyote anakujia na anakuuliza na kukwambia sikupendi kabisa, unafanya nini?
Come on, good
Swali zuri sana, unafanya nini?
What do you do?
Utafanya nini?
What do you
Utafanya nini?
You thank You pray,
Unamshukuru? Unamwombea?
You be But what
Utakwazika, si ndio? Lakini utafanya nini?
Come on,
Swali zuri sana hili, hebu tujibu, utafanya nini?
You pray, You forgive?
Unamwombea? Unamsamehe?
Yeah? You
Au unamgeuzia shavu lingine?
Wow.
Wow.
Really?
Leo tuna tatizo kubwa hapa.
You try.
Utajaribu, si ndio? Utajaribu kufanya unavyoweza, si ndio?
Christians, we're
Na kama Wakristo tunapaswa kuyaacha hayo yapite nyuma yetu.
Now,
Sasa mtu huyo huyo anamjia mtoto wako na kumwambia tena mbele kabisa ya macho yako, anamwambia mtoto wako, sikupendi kabisa.
in your How many of you keep
Wangapi mtakao nyamaza?
That's
Damu itachemka, si ndio? Wapendwa, kwenye kipimo cha namba 1 mpaka 10, mnafikirije kuhusu dhambi ya kumuua mwana wa Mungu?
There is
Hakuna kipimo.
Now remember,
Sasa kumbukeni hili, Mungu anataka kulifutilia taifa zima kwa sababu ya kutengeneza ndama wa dhahabu. Sijui kama mnanipata. Alitaka kulifutilia mbali taifa zima kwa sababu ya ndama wa dhahabu. Aliuharibu muji kwa sababu ya dhambi walizokuwa wamefanya ambazo zilitosha kumhuzunisha Mungu. Lakini mnafikiri kwamba kuna utofauti linapokuja suala la kumuua mwana wa Mungu?
of God to death. Moses
Musa yuko juu ya mlima na anamuomba Mungu.
and he's
Kisha Musa anakuja na wazo hili. Mnakumbuka Musa alivyosema? Anaenda kwa Mungu anamwambia, sikiliza, usiyafute majina yao,
them out. Blot
bali lifute jina langu.
You remember that?
Mnakumbuka hilo? Kwa maneno mengine, Musa yuko katika hali hii, anasema ya kwamba Mungu, najua umewakasirikia sana kwa sababu wametenda dhambi na Mungu ni mwenye haki.
Amen.
Amina. Lakini nawapenda sana hawa watu wenye vichwa vigumu.
God, I have an
Mungu, nina wazo. Sijui kama linafaa au la, lakini sikiliza. Vipi ukiliondoa jina langu ili wao wapate kuishi?
Now,
Sasa Mungu na Musa ni marafiki.
are you think they're
Mnafikiri ni marafiki wazuri?
Yeah, they're pretty.
Ndiyo, ni marafiki wazuri sana.
And yet God says to Moses,
Na bado Mungu anamwambia Musa, mnakumbuka alivyosema, atakayenitenda dhambi ndiye ambaye jina lake litaondolewa. Musa, huwezi kuwa badala ya mtu mwingine.
But nonetheless,
Lakini hata hivyo, kwa sababu ya maombi ya Musa ya upatanisho, Mungu anawapatia wana wa Israeli nafasi nyingine. Amina.
But
Lakini wapendwa, nahitaji muelewe kitu fulani. Musa hakuwa Yesu. Sasa Mungu anamtuma mwanaye. Mnajua Biblia katika Isaya 53 aya 5 inavyosema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yesu alibeba adhabu kwa ajili yetu. Mnalijua hilo? Katika Isaya 63, nataka twende wote katika Isaya sura ya 63, Isaya 63 kuanzia aya ya 3. Kuanzia aya ya 3 na ya 4. Ukifika hapo sema amina. Isaya 63 aya ya 3 na ya 4. Biblia inasema, nalikanyaga shinikizo peke yangu, wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu, naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, nami nimezichafua nguo zao zote. Maana siku ya kisasi ilikuwamo moyoni mwangu, na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Mnajua aya hii naikumbuka vema sana. Aya hizi zinaelezea ghadhabu ya Mungu pekee, zinatupeleka kwa kile Yesu alichofanya msalabani kwa niaba yetu. Amina. Na inaelezea kama siku ya ghadhabu ya Mungu.
God's wrath.
Natamani muweze kulielewa hilo wapendwa. Anaongelea kuhusu hilo kama siku ya ghadhabu ya Mungu.
In other places,
Kwa maneno mengine inaitwa siku ya Bwana. Sio jina geni kwetu wapendwa. Siku ya Bwana ni siku ambayo alikanyaga shinikizo peke yake bila kuwepo mtu mwingine. Hilo linatokeaje? Twende pamoja katika Mathayo sura ya 27 aya ya 45. Mathayo sura ya 27 aya ya 45. Hapa kuna kitu ninachoenda kuwaonesha wapendwa. Na kama mnataka kunitangulia mbele mtashtushwa zaidi. Nataka twende wote pamoja. Mathayo 27 aya ya 44. Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Aya ya 45. Basi tangu saa 6 palikuwa na nini? Na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Subirini kidogo.
Jesus is on the cross.
Yesu yuko msalabani. Baba anatazama chini kuona ambacho ulimwengu unamfanyia mwanaye. Nataka mniambie ni hisia gani ambazo zilikuwa ndani ya moyo wa Baba. Mnafikiri nini? Anatazama na kuona kitu gani kinachoendelea duniani. Wanamuua mwanaye. Mungu anajisikiaje juu ya dhambi? Ana hisia gani juu ya dhambi? Ana ghadhabu kubwa. Ghadhabu kubwa. Kwa hiyo fikirini pamoja nami. Mungu anatazama chini duniani. Na kumbukeni, alikuwa karibu afutilie mbali taifa lote kwa sababu alitengeneza ndama wa dhahabu. Sasa tulisema kwamba ndama wa dhahabu kwenye kipimo chetu cha 1 mpaka 10, mmoja alisema 11, na unafikiria kuwa hilo ni kubwa sana, 11. Lakini hicho ni kitu kisicho na uhai. Sasa hapa wanamuua mwana wa Mungu. Na hebu niwaulize, mnafikiri ni kitu gani ambacho Mungu anafikiri anapolitazama hili? Mungu anaonesha mwitikio gani juu ya dhambi? Mwitikio wa haki. Sayari dunia, mnamuua mwanangu kweli? Kweli? Mnamuua mwanangu kweli? Sasa niwaulize swali, wangapi ni akina baba hapa? Akina baba tafadhali, ni hisia gani ambayo inaweza kupita moyoni mwako unapomuona mtu akiwa anamchapa mwanao na unageuka na kufanikiwa kumkamata akimpiga mwanao? Nini unafanya nini? Unaweza ukatoa kauli kali sana. Hapana, hapana, hapana. Haiwezekani. Huwezi kumfanyia hivi. Palikuwa na giza. Kwa nini mnafikiri palikuwa na giza? Kwa nini mnafikiri kwamba jua liliacha kuangaza.
Shining. Beloved, listen to me.
Wapendwa, nisikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
The sun stopped because
Jua liliacha kutoa mwangaza kwa sababu kitu fulani kilikuwa kinaenda kutokea.
was about to begin. Notice with me Psalm 18.
Twende pamoja katika Zaburi 18.
Psalm, the 18th Psalm, verse 3.
Zaburi sura ya 18 aya ya 3.
Psalm
Zaburi 18 aya ya 3.
verse 3. The Bible says here,
Biblia inasema,
I will call upon the Lord who is worthy to be praised, so shall I be saved from my enemies.
nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo ataniokoa na adui zangu.
The sorrows of death compassed me, and the floods of abomination afraid.
Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakantia hofu.
That sound familiar to anyone?
Hili linaonekana kufahamika kwa yeyote hapa.
Yeah, whose words are these?
Ndiyo, haya ni maneno ya nani? Haya maneno yalikuwa ya nani?
Who else said these words? Do these sound reflective of what happened to Jesus on the cross?
Je, haya maneno yanaakisi kile kilichotokea kwa Yesu msalabani?
Let's keep reading.
Hebu tuendelee kusoma.
In my distress, I called upon the Lord and cried unto my God.
Katika shida zangu nalimwita Bwana, na kwa kumlilia Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
My God, my God, my God, my God. Hold on.
Subirini kidogo.
What verse we in?
Tuko aya ngapi? Aya ya 6.
Verse 6. He heard my voice and my cry came before him, even into his ears.
Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake, ndipo.
No, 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 stop. Don't read this.
Hapana, hapana, hapana.
Don't read this.
Tuishie hapa kidogo, tuishie hapa.
Stop. Look up at me. Look up at me.
Mtazameni, mtazameni, mtazameni.
Your son crying out to you, and you hear his voice because ungodly men have surrounded and you hear his voice, Daddy, Daddy, and you turn around.
Mwanao anakulilia, nawe unaisikia sauti yake, kwa sababu watu wabaya wamemzunguka. Na unasikia sauti yake, Baba, Baba. Ndipo unageuka kutazama.
What emotion have you turned around with?
Ni hisia gani unayoipata baada ya kugeuka?
What are you about to do?
Utafanya nini? Je, utaendelea na mambo yako tu?
Are you about to That's, term for
Utaendelea kuwa bize tu na shughuli zako ambazo ulikuwa unafanya? Je, utaendelea na mambo yako?
Are you about to get your son calling out to you and he's saying, help, ungodly men are surrounding me.
Mwanao anakuita na anaomba msaada, maana watu wabaya wamemzingira.
What's your demeanor?
Hisia yako itakuwaje?
What's your state? What's your attitude?
Mtazamo wako utakuwaje?
You touch my son?
Mnamtesa mwanangu? Vema, imetosha sasa. Aya ya 7, ndipo nchi ikatikisika na kutetemeka.
Verse 7, then the earth shook and trembled. Pause for a second.
Subirini kidogo.
When Jesus died,
Yesu alipokufa, je, kulikuwa na tetemeko?
was there an
Ndiyo.
The earth shook and trembled.
Nchi ilitikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, kwa sababu alikuwa na nini?
The foundations of the hill also moved and were shaken because he was what? Wroth.
Alikuwa na ghadhabu.
There went up a smoke out of his nostrils and fire out of his mouth devoured coals were kindled by it.
Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao, aliziinamia mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake.
He bowed the heavens, therefore, and came down, and darkness was under his feet. He came down.
Alishuka chini.
He did what?
Alifanya nini?
He came down. Now, let me ask you a question.
Alishuka chini.
How many of you have ever read the description of Jesus on the cross in the darkness in the book Desire of Ages?
Sasa niwaulize swali, wangapi ambao umewahi kusoma maelezo ya Yesu akiwa msalabani katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote?
Do you know where he says that God came down in the darkness?
Mnajua kuna mahali pameandikwa kwamba Mungu alishuka chini katikati ya giza.
Right here.
Twende hapa.
Psalms 18.
Zaburi 18. Hapa ndipo inapoelezwa vizuri.
That's what's being described. God comes down, but he's cloaked in darkness.
Mungu alishuka chini, lakini amezingirwa na giza.
So watch this.
Sasa tazameni hili.
There is darkness.
Kuna giza, kisha kuna tetemeko.
There's an earthquake. Does that
Je, haya yanafahamika kwenu?
why does that sound familiar?
Yanafahamikaje kwenu?
That sounds like what happened when?
Hayo yanaendana na yale yatakayotokea lini?
That sounds like at the second coming.
Yanafanana na yale yanayopaswa kutokea wakati wa ujio wa Yesu mara ya pili.
When God destroys the entire
Wakati Mungu atakapoiharibu sayari yote.
Y'all not, yeah.
Bado hamjanipata. Bado pengine kuna vitu mnavyovifikiria.
You're probably thinking right now. I hope that's what you're doing.
Naamini kuna kitu kinachoendelea.
You're probably, you see, beloved, in the sixth seal, opening of the sixth seal, there is darkness, there is an earthquake, and there's the destruction of the entire planet.
Mnaona wapendwa, katika muhuri wa sita, wakati muhuri wa sita ulipofunguliwa, kukawa na giza na tetemeko na uharibifu wa dunia yote.
In other words, beloved, have you ever watched those movies, where they have the bomb that is set and there's a timer going down?
Kwa maneno mengine wapendwa, mmewahi kutazama filamu ambayo kuna bomu limetegwa na dakika zinaendelea kupungua na muda unapofika kila kitu kinalipuka puu.
And when that timer hits, everything's going to go. Beloved, on the cross,
Wapendwa, pale msalabani, ghadhabu ya Mungu dhidi ya wadhambi ilikuwa kubwa.
the wrath of God against sinners, check this out,
Angalieni hili.
is being roused.
Ghadhabu hiyo Ilisawazishwa na mwanaye.
Forgive them,
Wasamehe,
for they don't know what they are doing.
maana hawajui walitendalo.
Wait, y'all got to catch this one.
Subirini, hivi mnaanza kunipata kweli?
You have to catch because that darkness was the beginning of the end of the earth.
Mnapaswa kuipata hii, kwa sababu lile giza ulikuwa ni mwanzo wa mwisho wa dunia.
Go like this.
Hebu tufanye hivi.
Just touch your head.
Shika kichwa chako.
You are here today
Uko hapa leo kwa sababu ya msalaba wa Kristo.
because the cross of Christ, listen to me, literally saved your life.
Nisikilizeni vizuri. Msalaba wa Kristo uliyaokoa maisha yako.
See, we only think, oh, the cross this.
Mara nyingi tunafikiri mengine kuhusu msalaba.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
You had an opportunity to be born.
Kesho yako ilipatikana kwa sababu ya kile ambacho Yesu alikifanya msalabani.
Your future was secured because of what Jesus did on the cross. Now, I need you to understand this, guys, because this is mind-blowing.
Sasa nataka mlielewe hili wapendwa, kwa sababu linatushtua sana.
What did not happen at the cross is that the earth was not destroyed when it totally deserved it.
Kile ambacho hakikutokea msalabani ni kwamba dunia haikuharibiwa wakati ilikuwa inastahili.
What?
Unasemaje?
You mean all this time rejecting God, not caring about God, I am here, even though I don't believe in God, I am here because of what
Unamaanisha kwamba hata wakati wote huu ninaomkana Mungu na kumkataa na kutojali, japokuwa simwamini Mungu, lakini niko hai kwa sababu ya kile ambacho Kristo alikifanya kwa ajili yangu msalabani.
did for me. Oh my goodness.
Oh Mungu wangu.
Yo, I mean,
Hebu subirini kidogo, subirini kidogo.
wait, you mean the earthquake?
Unamaanisha tetemeko, unamaanisha giza, unamaanisha yote haya yalisababishwa na ghadhabu ya Mungu na bado yakazuiliwa, rehema, haki vikashindana.
You mean the darkness? You mean all of that was God? And yet being restrained, mercy and justice warring with each other. Jesus is on the cross pleading.
Yesu yuko msalabani anaomba.
Not only is he on the cross pleading, but while he's doing it, the very people who don't realize that they are about to be blotted out are mocking him, spitting upon him,
Sio tu kwamba yuko msalabani akiomba, bali wakati akifanya hivyo, watu wasiotambua kwamba wanakaribia kufutiliwa mbali wanamdhihaki, wanamtemea mate,
making fun of the Son of God, not realize the imminent danger.
wanamfanyia mizaha mwana wa Mungu bila kutambua hatari iliyokuwa inawapata.
Did God have every right to destroy planet Earth in 33
Je, Mungu alikuwa na haki ya kuiharibu sayari dunia mwaka wa 31 baada ya Kristo na bado akawa mwenye haki na bado akawa mwenye rehema?
and still be just and still be merciful?
Alikuwa na haki kamili.
Every right. But there stands one person,
Lakini pale alisimama mtu mmoja,
the very person on whom
mtu ambaye dhambi za ulimwengu wote zimewekwa juu yake,
the sins of the world have been placed, the very person who is mocked,
mtu ambaye watu wanajikusanya kumdhihaki, ulimwengu wote unamkejeli, na mtu huyo mmoja anafanya kitu ambacho Musa alikifanya akiwa kule mlimani.
who is being by the world. And that is doing what Moses did back there on the mountain,
Utofauti ni kwamba tu wakati huu Yesu analifanya hili katika mlima wa Kalvari.
except doing it on Mount Calvary. Do you remember when Jesus cries out, my God, my God, why hast thou forsaken me?
Mnakumbuka Yesu alipolia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mnajua nini?
You know what?
Tutakuwa na mjadala wa namna hii jioni kuhusu nabii aitwaye Yona.
You know, the discussion, the discussion's going on about Jonah.
Na mnajua jinsi ambavyo Yona alifanya.
And you know how Jonah, I mean, what do you think about this?
Hebu fikirini hili.
The storm
Dhoruba ilikuwa kali ikiizonga meli.
was destroy the ship.
Dhoruba ilikuwa inakaribia kuiharibu meli.
And Jonah says, throw me overboard, and it will save the ship.
Na Yona anasema, nitupeni majini. Mkinitupa mtaiokoa meli.
Do you catch this?
Mnaipata hii wapendwa?
Jesus was thrown overboard.
Yesu alitupwa majini.
If you will, Jesus went his
Unaweza kusema Yesu aliingia kabrini, kifo chake kikasimamisha uharibifu wa dunia yetu.
the destruction of our earth. When he cries out, my God, my God, why hast thou, check this out.
Alipolia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hebu tazameni hili.
My God, my God, why hast thou forsaken me?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Did the Father forsake the Son?
Je, Baba alimwacha mwanaye?
No.
Hapana.
Where was he?
Alikuwa wapi? Alikuwa pale pale, pale pale.
Right there. Where?
Pembeni yake alikuwepo pale pale, ndani ya giza.
Beside him, in the rock, in the darkness. So Jesus could not sense his Father's presence.
Kwa hiyo Yesu hakuweza kuona uwepo wa baba yake. Kwa nini Baba aliuficha uwepo wake?
Why did the Father hide his presence? Because what?
Kwa nini?
Kwa sababu kama angejifunua mwenyewe, wote tungekufa.
You guys, I need you to think this through.
Wapendwa, nataka mlifikirie hili. Nataka mfikirie vizuri jambo hili.
The Father draws
Baba anasogea karibu na mwanaye,
but he
lakini hawezi kujifunua kwa mwanaye kwamba yuko pale, kwa sababu kufanya hivyo ni kuiangamiza dunia yote. Watu wanaomdhihaki mwanaye, wakipuuzia haki yake na rehema yake.
that are mocking justice and mercy. So Christ cries out,
Ndipo Kristo analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Anamuomba Baba yake, usiniache. Wangapi mnaofikiri ni nini sababu ya yeye kufanya hivi? Kwa nini analia, Mungu wangu, Mungu wangu, usiniache?
Because what?
Kwa nini?
There's a separation.
Kwa sababu kuna utengano kati yake na Baba yake. Ndiyo.
He's feeling the wrath.
Anahisi ghadhabu, ndiyo. Kingine?
Because of all the
Kwa sababu amebeba dhambi zote, ndiyo.
Yeah. Like all
Ndiyo, majibu yote hayo ni mazuri, yako sahihi. Lakini wapendwa, nataka mlipate hili hapa.
Do you remember when
Mnakumbuka wakati Mungu alipomjia Ibrahimu na kumwambia Ibrahimu, ninaenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora.
So Abraham's like, okay,
Sasa Ibrahimu akasema sawa, sawa, lakini samahani kidogo, naomba nikuulize, wakiwemo watu 50 waaminifu, je, utagairi?
hold on a second. Will you spare it? Then he begins to go down,
Kisha akaanza kushuka 45, sawa, 30, 35, 20, akashuka mpaka 10.
right?
Je, wakiwemo wenye haki 10 utagairi? Mungu anasema ndio, sitaharibu. Hebu niwaulize swali, mnafikiri Yesu anafanya nini msalabani?
Father, I
Baba, najua tena vizuri sana kwamba una ghadhabu dhidi ya dhambi na najua unachotaka kufanya juu ya sayari hii, lakini sikiliza, sikilizeni wapendwa, Yesu alisema kwamba hawezi kuomba kama wapo 50 kwa sababu alijua 50 hawapo.
He knew they weren't
Alijua kwamba 40 hawapo.
There weren't.
Alijua kwamba 20 hawapo pia. Alijua hata 12 hawapo.
There wasn't five.
Lakini hata watano pia hawakuwepo, hata wanne hawakuwepo. Alikuwepo mmoja tu, na mmoja huyo ni yeye mwenyewe.
Now standing
Kwa hiyo sasa anasimama kama mwakilishi wa sayari nzima.
planet, and the reason
Na sababu ya kusema kwamba usiniache sio kwa sababu hey baba unajua hili na lile, hapana. Anasema usiniache kwa sababu ukifanya hivyo
I feel like just walking off.
najihisi kama naishiwa nguvu.
If you
Kwa sababu akimwacha tu kitabu
the book with your
chenye jina lako ndani yake na kuhudhuria makambi 2019,
attending 2019 will not,
kitabu hicho hakitafunguliwa.
and if it is not,
Na kama hakitafunguliwa, basi mwanadamu hana kesho yake.
then humanity has no What did not
Kitu ambacho hakikutokea msalabani.
is just
Hiki ni cha muhimu kama kile ambacho kilitokea msalabani.
You see, beloved, there
Na wapendwa, kuna jambo lingine hapa ambalo mnapaswa kulielewa, nalo ni hili: Yesu hakuwa amethibitishwa kwamba lazima ataumaliza utume wake.
it was a
Ile ilikuwa ni hatari tu.
Jesus
Yesu alikuwa na uhuru wa kuchagua tofauti.
he could have
Angeweza kutenda dhambi.
That's why he
Ndiyo maana aliuchukua mwili wetu, kwa sababu kama asingekuwa katika uwezekano wa kutenda dhambi asingejaribiwa, lakini alichukua mwili wetu ili kusudi aweze kujaribiwa. Wangapi mnaokumbuka kisa cha yule mtu wa Mungu? Kuna yeyote ambaye anakumbuka kisa kile?
He has no name.
Hivyo ndivyo anavyoitwa ya kwamba ni mtu wa Mungu. Jina lake ni hilo. Ni kama yuko mahali fulani na watu wanamuuliza jina, wewe unaitwa nani? Oh, mimi ni mtu wa Mungu.
In this story, the
Ndani ya kisa hiki, huyu mtu wa Mungu anatumwa na Mungu kwa mfalme wa Israeli.
is sent one of Israel's kings.
Na huyu mtu wa Mungu akatoa unabii kuhusu mfalme huyu. Na mnakumbuka kisa hiki, mfalme yule alitoka na kwenda kumnyoshea mikono mtu wa Mungu na mkono wake ukakatika. Na mnakumbuka mkono wake uliponyanyuliwa, mtu wa Mungu aliuponya mkono huo.
The man of God.
Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu huyu ni utambulisho wa mwenye haki.
Man of God
Ni utambulisho wa mtu ambaye anajulikana kwa mwenendo wake, mtu ambaye amejazwa na uwepo wa Mungu.
He is filled apparently with the presence of God. He's called the man of God.
Huyu anaitwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anamponya huyu mtu. Kisha Biblia inasema mtu huyu wa Mungu akashika njia kwenda zake, kwa sababu Mungu alimwambia usirudie njia uliyoiendea, na kama kuna yeyote atakayekualika chakula usile. Mnakumbuka kisa hicho? Sasa mfalme baada ya kuponywa anasema tafadhali njoo ule pamoja nami, naye anasema hapana, sitakula chakula pamoja nawe, Mungu amenikataza. Kisha akaondoka. Na kulikuwa na vijana wawili ambao baba yao Biblia inasema kwamba alikuwa nabii pia.
And so he
Kwa hiyo vijana wanamsimulia baba yao kilichotokea, na kisha baba yao anawauliza ametokea wapi mtu huyu, anauliza njia aliyoipitia, na kisha wakamweleza. Akaondoka kumfuata mtu wa Mungu, akasema helo, njoo ule pamoja nami. Mtu wa Mungu akasema hapana, sitakula. Kisha nabii huyu wa uongo akasema subiri kidogo, hata mimi ni nabii pia, na Mungu ameniambia unaweza kuja na kula. Na mtu huyu wa Mungu anafanya nini?
He goes.
Anaenda anakula.
And what ends up
Na kitu gani kinachoishia kumpata?
He is killed By what?
Anauawa. Anauawa na nini? Na simba.
A devouring
Simba mkali anayetafuta wa kurarua. Wapendwa, kwa nini kisa hiki kimo ndani ya Biblia? Sikilizeni, Mungu hamnyenyekei mtu.
Wait, so you didn't catch
Subirini kidogo, hamjaipata hii. Mtu wa Mungu aliyetumwa na Mungu, aliyeponya mkono uliougua na alijaribiwa mara tatu. Bado hamjanipata.
The first time
Jaribu la kwanza lilihusu chakula.
Beloved, that
Wapendwa, hiki kisa kimo ndani ya Biblia kutuonesha kwamba Mungu hawezi kuwanyenyekea watu, na Yesu mwenyewe alikuwa mtu wa Mungu pia. Kama angeenda kinyume na baba yake,
there would have been no
mwanadamu asingekuwa na tumaini.
You have to
Mnapaswa kuielewa hii hatari, na nafikiri kinachotokea wapendwa, mahali pasipo na kuni moto huzimika. Kitu kinachotokea kwa wengi ni kwamba hatuelewi kile ambacho kilitokea msalabani na kile ambacho hakikutokea msalabani. Na matokeo ya hilo, moto wetu sio ule wa kuunguza.
Fiery. He loved us.
Alitupenda sana, tunampenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza.
And where is his
Na upendo wake ulidhihirishwa wapi? Ulidhihirishwa pale msalabani.
Understand?
Haishangazi hata tunapokosa upendo wa kutosha kumsamehe mtu mwingine.
No wonder we don't have someone else.
Hiyo ndiyo sababu kwa watu wengi wanakuwa hawawezi kusamehe, kwa sababu kosa walilofanyiwa ni kubwa akilini mwao kuliko Kristo alichofanya pale msalabani au ambacho hakikutokea msalabani.
Because
Mmenielewa?
what that person
Mtu huyu anachokuambia ni kikubwa kuliko Yesu alichofanya msalabani. Hiyo ndiyo sababu Ibilisi hataki tujifunze kuhusu msalaba. Ndiyo sababu hataki tumtazame Kristo. Ndiyo maana hataki tutazame juu, kwa sababu anajua kwamba kuna moto,
He knows that you fight
na anajua unashindana na moto kwa moto.
He doesn't want you
Hataki upate moto kabisa. Hataki moto wa upendo wa Mungu wake moyoni mwako, kwa sababu anajua kama hilo likitokea, hayo ni mafuta yanayochochea msamaha,
That is the
ni mafuta yanayochochea uinjilisti,
evangelism. That is the
ni mafuta yanayochochea kutembea kama Mungu anavyotaka utembee. Hayo ni mafuta yaliyowafanya wanawali watano wenye busara kuingia katika ufalme.
Beloved, when we
Wapendwa, tunapoanza kuelewa jinsi ambavyo kafara ya Kristo katika msalaba wa Kalvari ilivyo kuu tena ya ajabu sana, tunapoanza kuona kina cha msalaba, kwa sababu wapendwa, tunajifunza vitu vingi sana na kushindwa kuona kwamba Yesu na kafara yake ni kiini cha maandiko yote.
all scriptures. You guys are
Ninyi hapa mnamjua mtu aliyeitwa Daudi.
You remember the
Mnajua kisa cha Daudi kwamba alimuua mume wa Betsheba kwa sababu alimpa mimba Betsheba.
Na Biblia inasema kwamba Nabii Nathani anamwendea Daudi na kumweleza kwa uwazi dhambi yake na kusema, wewe ndiwe muhusika hasa. Na Daudi katika hali hiyo akafikiria na kujiuliza, nimefanya nini? Ni nini ambacho nilikuwa nakifikiri? Daudi akatubu, na tunasema Mungu asifiwe kwa sababu Daudi alitubu. Lakini nabii Nathani anaendelea mbele kusema, lakini yule mtoto ambaye atazaliwa kutokana na huo ujauzito atakufa. Na tumefikiria linawezekanaje hili? Dunia haina haki kabisa. Kwa nini Daudi aishi wakati ndiye aliyetenda dhambi? Na tunakitazama kisa hiki na kusema tabia ya Mungu inashangaza mpaka tunapotambua kitu fulani kwamba mtoto huyo hakupewa jina ndani ya maandiko. Hatumjui mtoto huyu, lakini tunajua ya kwamba ni mtoto wa kiume. Na kama ni mtoto wa kiume, hii humfanya awe mwana wa kiume wa Daudi. Subirini kidogo. Subirini. Mwana wa Daudi aliletwa hapa duniani kwa sababu ya dhambi na kisha akafa
And die
ili mwingine aweze kupata kuishi.
that someone else might live. I'm talking about the son of David.
Hapa namuongelea mwana wa Daudi.
I'm talking about the fact there in Book of Kings or Chronicles.
Nazungumzia habari zilizomo ndani ya Biblia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, ambapo mwana wa Daudi, mtoto huyu analetwa katika dunia hii kwa sababu ya dhambi na kufa ili mwingine apate kuishi.
What is it? The son of David. That boy was brought into the world because of sin and died that someone else might live. And now we suddenly get the picture.
Na sasa ghafla tunapata picha.
The reason that story is in the Bible is to show us that Jesus, who is the true son of David, was brought into this world because of our sins and died that we might live.
Sababu ya kisa hiki kuwemo ndani ya Biblia ni kutuonesha jinsi ambavyo Yesu ambaye ni mwana wa Daudi alivyoletwa katika ulimwengu huu kwa sababu ya dhambi, kisha akafa ili sisi tupate kuishi.
Beloved, that's fire.
Wapendwa, huo moto
When you begin to see how much God loved us, that is fire.
unapoanza kuona jinsi Mungu alivyotupenda, huo ni moto.
That is God showing us, listen, I'm firing you
Huyo ni Mungu anayetuonesha. Sikilizeni, nawasha moto
so that you can fire me.
ili ninyi muweze kuniwasha mimi.
I'm loving you so that you can love me.
Nawapenda ili kusudi muweze kunipenda.
You see, God cry out, my God, my God, why hast thou forsaken me?
Mnaona Yesu analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini alifikiri kwamba Mungu alikuwa amemwacha?
Why would Jesus think that God would forsake him? Listen, in the Old Testament, remember this, no one with a blemish could come before the Lord.
Sikilizeni, katika Agano la Kale, kumbukeni hili. Mtu awaye yote aliye na kilema asikaribie kusongeza mbele za Bwana.
You remember that?
Mnalikumbuka hilo?
Here Jesus is with the whole sin of the world upon him.
Hapa Yesu yuko na dhambi za ulimwengu wote juu yake,
And the sacrifice is pleading before his Father, accept the sacrifice.
na anaomba mbele ya Baba yake ili aikubali kafara.
But remember, God hates what?
Lakini kumbukeni, Mungu anaichukia dhambi.
Sin. Can you imagine that?
Mnaweza kufikiria hilo?
The Son covered in sin.
Mwana amefunikwa na dhambi za ulimwengu.
The Father wants to touch the child.
Baba anataka amfikie mwanaye, lakini mwanaye amefanyika dhambi.
And yet, he has become sin. Remember, guys, it was not a brazen lamb that Moses put on the pole.
Kumbukeni wapendwa, hakuwa kondoo wa shaba ambaye Musa alimweka juu ya mti,
It was not a brazen dove.
wala hakuwa njiwa wa shaba,
It was a serpent.
bali alikuwa nyoka wa shaba.
Christ became
Kristo alifanyika dhambi
sin for us.
kwa ajili yetu. Kwa hiyo wapendwa, Yohana anapoona maono katika kitabu cha Ufunuo, anaisikia sauti hii.
So John now Revelation, he hears this voice. Come.
Hebu twende pamoja. Twende katika Ufunuo sura ya 5.
Revelation chapter 5.
Ufunuo sura ya 5, kuna jambo la kushangaza hapa.
Revelation chapter 5, I want you to imagine. This, to me, I just want you to imagine the drama of it.
Na hapa nataka mfikirie tukio hili jinsi lilivyofanyika.
Like Jesus had
Ni kama Yesu alikuwa na sekunde 10 tu za kuishi.
the clock,
Sasa inaendelea kuhesabu.
and at second one, Jesus died.
Inapungua mpaka inabakiza sekunde 1. Yesu anakufa. Na viumbe vyote,
And all creation, not earth, but all creation has frozen.
sio dunia tu, bali viumbe vyote vimeduaa.
What is about to happen to planet Earth?
Kitu gani ambacho kinaenda kuipata sayari dunia?
They just,
Wamemuua mwana wa Mungu.
Son of God. Is the planet going to exist a few seconds from now?
Je, sayari hii inaenda kuwepo dakika chache kutoka sasa?
Na saa inaendelea kuhesabu mpaka mwisho. Na ulimwengu unaona kwamba Baba ameikubali kafara ya mwanaye.
This earth
Dunia hii
is here
ipo leo hii
literally
kwa sababu ya kile ambacho Yesu alikifanya msalabani.
John hears in Revelation,
Yohana katika Ufunuo sura ya 5, Ufunuo sura ya 5,
Revelation chapter 5. Revelation 5,
tusome Ufunuo sura ya 5 kuanzia aya ya 5.
And one of the elders,
Na mojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie.
the lion of
Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Nini?
As it had
Mwanakondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Wow.
Wow.
And then the seven seals.
Kisha muhuri wa saba unafunguliwa.
First seal is a
Muhuri wa kwanza, farasi mweupe amepandwa na mtu mwenye uta, akiwakilisha Injili ikienda ulimwenguni kote kwa nguvu kubwa.
Power. You are here.
Mko hapa kwa sababu ya yule mpanda farasi mweupe.
You catch
Mmeelewa ninachosema?
You are
Mko hapa kwa sababu ya yule mpanda farasi mweupe, kwa sababu ya Injili iliyoenda ulimwenguni kote, vinginevyo hilo lisingetokea.
Had God
Je, Mungu ametupatia tulichostahili? Hapana.
So
Kwa hiyo
you should
mnapaswa kutambua kwamba maisha yangekuwa tofauti sana.
You didn't know
Mnapaswa kujua kwamba tusingekuwa hapa tulipo.
And when you
Na unapoanza kulitambua hilo, unasema lo, nisingekuwepo hapa. Kama unavyokumbuka tukio ambalo ulinusurika kufa, unaanza kuishi maisha tofauti.
And beloved, I believe
Na wapendwa, naamini ya kwamba hilo ndilo ambalo linapaswa kutokea katika kanisa la Mungu.
We need to understand
Tunapaswa kuelewa kwamba tupo hapa kwa neema ya Mungu.
God. Have you ever stopped?
Je, mmeanza kulifikiria hilo?
You know, when we say,
Wengine wanasema, unajua Mungu ana mpango kwa ajili yangu. Hapana, jamii ya wanadamu iko hapa kwa neema ya Mungu,
because we all
kwa sababu wote tungeteketezwa.
Listen,
Sikilizeni,
we love him
tunampenda kwa sababu alifanya nini?
Loved us.
Alitupenda kwanza, kwa sababu ya kile alichokifanya msalabani kwa ajili yetu.
We should
Hatupaswi kutilia shaka kamwe upendo wa Mungu. Kuutilia shaka upendo wa Mungu ni dhambi, ambacho ni kitu kibaya zaidi kilichotokea Kalvari.
that is probably
Kutilia mashaka uwezo wa Mungu wa kusamehe, kutilia mashaka uhiari wa Mungu wa kukutakasa, kutilia mashaka uwezo wa Mungu.
How can you
Unawezaje mbele ya msalaba? Sikilizeni
the story of
kisa cha Musa.
You remember that God
Mnakumbuka ya kwamba Mungu alimwambia Yusufu kwamba Yusufu, sikiliza, watu wako watakuwa utumwani kwa miaka mingapi?
listen, enslaved
Miaka mingapi? Miaka 400. Na mwishoni mwa miaka 400 kuna kitu kinatokea. Mungu alimleta mtu aitwaye Musa katika mchakato.
And as God
Na Mungu anapomleta Musa katika mchakato, tunajua kwamba Musa anaitwa kwa sababu anapaswa awaokoe wana wa Israeli kutoka katika mateka kwenda wapi?
from captivity To the promised
Katika nchi ya ahadi.
Moses
Musa anawaongoza wana wa Israeli kutoka utumwani mpaka katika nchi ya ahadi. Sasa kumbukeni hili, Musa haruhusiwi kuingia katika nchi ya ahadi, mnakumbuka hilo? Lakini anaiona nchi ya ahadi. Badala yake, Yoshua ndiye anayewaongoza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo kuna makabidhiano hapa ya mamlaka kutoka kwa Musa kwenda kwa Yoshua. Na Yoshua anawaongoza wanavuka Yordani na anawasimamia makabila 12 ya Israeli kuvuka Yordani. Nataka muifuatilie historia hii kwa umakini. Wakati Yoshua anapowaongoza wana wa Israeli kuvuka Yordani, anaingia katika mzozo. Anaingia katika vita. Anapigana vita dhidi ya mji gani? Dhidi ya mji wa Yeriko, na anaushinda pia. Kisha anapigana na eneo lingine linaloitwa Ai. Na mnakumbuka wanatoka na kupeleka watu wachache. Mnajua kilichotokea, wanapigwa. Na Yoshua anaona kilichotokea. Na Mungu anamuonesha kwamba kuna mtu ameiba vitu vya maadui. Kisha Yoshua anaenda kupigana na Ai tena na anamshinda wakati huo. Baada ya hapo, Biblia inasema kwamba Yoshua alifanya kitu ambacho Musa alikuwa amewaamuru kufanya katika ng'ambo ya Yordani. Kwa hiyo Yoshua anayachukua makabila 12 ya Israeli na kuwaweka juu ya milima miwili, mmoja unaitwa mlima Ibo na mwingine unaitwa mlima Gerizimu.
Mount Gerizim.
Na kinachotokea hapa ni kwamba Yoshua anaanza kusoma baraka na laana ambazo Mungu aliwaambia kuzisoma katika ile ng'ambo nyingine ya Yordani. Na wakati Yoshua anapoanza kusoma baraka hizi, anasoma na anafikiri ni Kumbukumbu la Torati. Hebu twende tuione Kumbukumbu sura ya 28. Na nataka mlione hili. Nataka wote muweze kuliona hili. Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Tufungue wote katika kitabu hiki. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, na tutaanza kusoma ile aya ya 3. Inasema, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Ukisoma hapa kwa ujumla unakuta ya kwamba kuna baraka 9 hapa. Baraka ngapi kila mmoja? Baraka 9. Sasa kama Mungu amekubariki hata mara moja, ni furaha gani utakayokuwa nayo? Kama Mungu akikwambia kwamba nataka kukupatia baraka, wangapi ambao mtashukuru na kusema ya kwamba hilo linatosha katika maisha? Lakini hapa anatoa mibaraka 9. Amina. Wangapi mnaoweza kuitumia hiyo mibaraka 9? Kwa hiyo anasoma kwanza mibaraka juu ya mlima Gerizimu, kisha anasoma laana katika mlima wa Ibo. Na hiki ni kipengele cha kuogofya, kwa sababu ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 utagundua kwamba kuanzia aya ya kwanza mpaka 14 kuna mibaraka. Lakini kuanzia aya ya 15 kwenda mpaka aya ya 63 nafikiri, zote ni laana tupu. Na wapendwa, kama Mungu amekulaani mara moja, wangapi mtakaosema sawa, Bwana, hili linatosha tu? Lakini wapendwa, ndani ya sura hii kuna aya kama 55 ama 56 za laana
Curses if you don't obey
kama hautamtii Mungu. Na huu utakuwa mlima wa laana. Wangapi ambao mngeitikia vizuri baada ya kuzisikia laana hizo? Wangapi ambao mngeogopa sana mkamwogopa Mungu baada ya kusikiliza laana hizo? Kwa nini kisa hiki kimo ndani ya Biblia? Sikilizeni wapendwa, ilikuwa miaka 400 ambayo wana wa Israeli walikaa utumwani kabla Musa hajatokea katika mchakato. Je, mnatambua kwamba kuna kipindi cha miaka 400 kati ya kitabu cha mwisho cha Agano la Kale na kitabu cha kwanza cha Agano Jipya? Musa anatokea baada ya kipindi hiki, na kazi yake ilikuwa kuwaokoa wana wa Israeli kuiona nchi ya ahadi. Mnamjua aliyetokea katika mchakato ndani ya Agano Jipya? Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuja na utume, nao ulikuwa ni kuwaongoza wana wa Israeli kumwona mtu aliyeahidiwa. Hamjanipata bado. Musa aliruhusiwa kuiona nchi ya ahadi tu, lakini hakuruhusiwa kuendelea mbele. Kama ambavyo Yohana Mbatizaji aliruhusiwa kumwona mtu wa ahadi, lakini hakuruhusiwa kuendelea mbele.
Hapana, hapana, hapana.
There was a transition of power from Moses to Joshua at the Jordan.
Kulikuwa na makabidhiano ya mamlaka kutoka kwa Musa kwenda kwa Yoshua pale Yordani. Kama ambavyo kulikuwa na makabidhiano ya mamlaka kutoka kwa Yohana kwenda kwa Yesu pale Yordani.
Just as there was a transition of power from John the Baptist to Jesus at the Jordan. The Bible says that Joshua,
Biblia inasema Yoshua
after he crossed the Jordan, chooses 12 men.
baada ya kuvuka Yordani aliwachagua wanaume 12.
You remember that? To take these boys and he chose 12 men.
Baada ya kuvuka Yordani aliwachagua wanaume 12.
Just as Jesus chooses 12 men after he crosses the Jordan.
Kama ambavyo Yesu aliwachagua wanaume 12 baada ya kuvuka Yordani.
You remember that Joshua, after he crosses the Jordan, he goes into battle 3 times, once against Jericho, twice against Ai.
Mtakumbuka kwamba baada ya Yoshua kuvuka Yordani alienda katika vita mara tatu. Mara ya kwanza dhidi ya Yeriko, na mara ya pili na ya tatu dhidi ya Ai.
3 times after he crosses the Jordan.
Mara tatu baada ya kuvuka Yordani.
3, 3,
Mara tatu. 1, 2, 3.
3 times.
Mara tatu kabisa.
Just as Jesus crosses the Jordan, 3 times the enemy comes at him to try to get the victory over him, and 3 times the enemy fails.
Kama ambavyo Yesu alipovuka Yordani na adui anamjia mara tatu kutaka kumjaribu, na mara zote tatu adui alishindwa.
Now, beloved, it was after Joshua did this that he takes the 12 and puts them upon these mountains.
Na wapendwa, ni baada ya Yoshua kupitia haya yote ndipo alipowachagua wanaume 12 na kuwaweka juu ya milima hii.
And if you go to the New Testament and you look at Matthew 4, Matthew 3, where Jesus is baptized, Matthew 4, where he goes into the wilderness and is tempted 3 times.
Na unapoenda katika Agano Jipya, katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 ambapo Yesu anabatizwa, na Mathayo sura ya 4 ambapo anaenda nyikani na huko anajaribiwa mara tatu, na katika sura inayofuata katika Mathayo sura ya 5 aya ya 1, Biblia inasema kisha Yesu, Yeshua,
In the very next chapter, in Matthew 5, verse 1, the Bible says, and Jesus went up into a mountain, and when his disciples were set, he began to speak to them blessings.
alipowaona makutano alipanda mlimani, akaanza kunena nao na kuwatamkia baraka.
9 blessings in all, guys.
Heri 9 wapendwa.
Come on. So, beloved, okay, we get these blessings, but what about this mountain of curses?
Kwa hiyo wapendwa, sawa, lakini vipi kuhusu mlima wa laana?
What about that mountain?
Vipi kuhusu mlima huo?
What does that mountain have to do with what?
Huo mlima unahusikaje?
Why the mountain of curses?
Vipi kuhusu huo mlima?
Well, beloved, it's very simple.
Kwa nini mlima wa laana? Vema wapendwa, ni rahisi sana.
On that mountain, God had told Joshua, I want you to build an altar upon this mountain, and I want you to make a sacrifice, and I want my people to rejoice on this mountain.
Mnaona juu ya mlima huo Mungu alikuwa amemwambia Yoshua, nataka unijengee madhabahu juu ya mlima huu, na nataka mfanye sadaka ya kafara, na nataka watu wangu wafurahie juu ya mlima huu.
Hold on a second. Wait a minute.
Subirini kidogo, subirini kidogo.
Rejoice on the mountain in which you just spoke all these curses?
Kufurahi? Kufurahi juu ya mlima ambao ulitamka laana zote hizo.
God, what are you talking about?
Mungu, unaongea nini hapa?
Why in the world would you ask us to rejoice after hearing all these curses?
Unawezaje kututaka tufurahi baada ya kusikia laana zote hizi?
And God said, because on this mountain, I told Joshua to build an altar and make a sacrifice.
Na Mungu anasema ni kwa sababu juu ya mlima huu nilimwambia Yoshua ajenge madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa.
You guys,
Wapendwa,
the curses that were meant,
laana zilizokuwa kwa ajili yenu,
the curses that had us all terrified that God was after us, God was out to destroy us, those curses
laana zilizotufanya tumwogope Mungu, ya kwamba alitaka kutuua, kwamba Mungu alitaka kutuangamiza, laana hizo ndizo Yesu alizozibeba juu yake mwenyewe
is what Jesus took upon himself, that you and I might live.
ili wewe na mimi tupate kuishi.
If you want to know what was in the cup that made Jesus tremble,
Kama mnataka kujua kilichokuwemo ndani ya kikombe kilichomfanya Yesu atetemeke,
look at those 53 verses of
tazameni aya hizo 53 za laana
that he
ambazo Yesu alizichukua kwa niaba yako na niaba yangu.
on your behalf and my behalf. You see, beloved, it's when we behold,
Mnaona wapendwa, ni pale tunapoyatazama haya,
when we
tunapoyatazama haya,
learn to look, when we learn to open the scriptures and say, show me
tunapojifunza kutazama haya, tunapojifunza kufungua maandiko na kusema Yesu nionyeshe, nionyeshe ulichokifanya kwa ajili yangu, kafara yako Calvary.
your sacrifice. You realize we're going to be studying the cross throughout
Mnatambua kama tutajifunza msalaba milele zote?
That just blows my mind.
Na hili linashangaza sana akili yangu.
Like the stuff,
Mambo haya yanashangaza.
you know what manna is?
Hivi mnajua mana ni nini?
What is manna?
Mnajua mana ni kitu gani?
What is the bread of heaven, right?
Mana ni nini? Mkate wa mbinguni, si ndio?
The bread of heaven.
Mkate wa mbinguni.
And what does it look like?
Na hii mana ilifananaje? Ni kama mkate, si ndio?
Like a wafer, right? Like small pieces of bread.
Kipande kidogo cha mkate.
Yeah? Small
Kipande kidogo kama skonzi.
coriander.
Mana.
Manna.
Mana.
Manna. I want you to imagine.
Nataka mlifikirie hili wapendwa.
In heaven there's a table.
Mbinguni kuna meza,
And from that table is falling manna.
na juu ya ile meza kulikuwa na mana.
You don't look excited.
Mbona hamuonekani kufurahia? Pengine kwa sababu hamuelewi ninachokisema.
Probably because you don't get what I'm saying. Because what I'm saying is this.
Kwa sababu ninachokisema ni hiki: mana zilidondoka kutoka katika meza ya mbinguni, na hazikuwa zote.
What's falling from the table of heaven are crumbs. The stuff we're like, what?
Hazikuwa zote.
The angels up in heaven are like,
Malaika wa mbinguni wakawa wanasema, subirini mpaka zifike hapa.
wait till they get here. Because all we're getting is the little piece, the stuff we can handle.
Kwa sababu kwa sasa tunachokipata ni kama chembe tu, vitu vidogo tu tunavyoweza kuvimudu.
We're just anything deep you've ever heard in your life, just think
Chochote ambacho umewahi kusikia maishani mwako kione kama chembe tu.
any life-changing, like, what is the deepest thing I've ever
Kitu chochote kizuri ambacho kimewahi kubadili maisha yako hata ukastaajabu na kuona matendo makuu ni chembe tu.
It's pieces from the huge piece of heaven.
Ni vipande vidogo vinavyotoka katika mkate wa mbinguni.
We're going to be studying this thing throughout all eternity.
Tutajifunza habari hizi milele zote.
And beloved, there is no greater thing that can set our hearts on fire, that can set the church on fire, than the reason we are cold to each other.
Na wapendwa, hakuna kitu kikubwa kinachoweza kuwasha mioyo yetu kama hiki, kinachoweza kuwasha kanisa kama hiki.
The reason that we don't know how to forgive, the reason that we don't know how to share our faith, the reason that we're not doing these things, beloved, is because I don't believe that we're really looking up.
Sababu inayotufanya kuwa baridi kwa mmoja kwa mwingine, ambayo inatufanya tusijue kusamehe, inayotufanya tusiweze kueneza imani yetu, inayotufanya tusifanye mambo yote haya ni kwa sababu wapendwa, siamini kama tunatazama juu.
I believe we're looking down. We're looking at the wound.
Naamini tunatazama vidonda.
We're looking at what other people are doing.
Tunayatazama majeraha yetu, tunatazama mambo ya wengine, tunajipima wenyewe, tunafanya vitu vyote hivi, lakini kitu cha muhimu ambacho hatukifanyi ni kutazama msalaba.
We're measuring ourselves. We're doing all this stuff. But one thing we're not doing is And when those people were being bitten by those serpents, the reason that they did not look up is because they were always trying to protect themselves looking down.
Wakati hao walipong'atwa na nyoka, sababu iliyowafanya wasitazame juu ni kwa sababu walikuwa wakijitahidi kujilinda wenyewe kwa kutazama chini.
If I'm careful, I just won't be bitten.
Walidhani nikiwa makini sitaumwa na nyoka.
So look down was an exercise of faith but they chose, to look down to try to
Kwa hiyo walitazama chini. Kutazama juu lilikuwa zoezi la imani, lakini walichagua kutazama chini, kujaribu kujiokoa wenyewe.
themselves. And that's what so many of us are doing, beloved.
Na kuna watu wengi sana wapendwa ambao wanajaribu kufanya hivi.
Listen, the Bible was given to us focus our eyes on
Nisikilizeni wapendwa, Biblia ililetwa kwetu ili macho yetu yamkazanie Yesu.
bottom line.
Hitimisho la yote, kila kisa ndani ya Biblia, kila tendo ndani ya Biblia ambalo lilitolewa, lililetwa ili tuweze kumuona Yesu.
Every story in the Bible, every action in the Bible was given that we might In my remaining time, I'm just going to have to read
Kwa muda huu uliobakia, nataka niwasomee haya kwa sababu bado sijayakariri.
because I have not yet memorized it. But the entire Bible is about
Lakini Biblia nzima inamhusu Yesu.
And once we learn to see the Bible with new eyes, it changes.
Na punde tunapoanza kujifunza kuiona Biblia kwa jicho jipya, wote tutabadilishwa.
It's a game changer. It's a game changer. Listen, guys, the Old listen, there are four offices in the Old Testament.
Biblia inabadilisha. Sikilizeni wapendwa, ndani ya Agano lote la Kale kuna vyeo vikuu vinne.
How many, everyone? And those four offices, who knows what they are?
Vyeo vingapi? Vinne. Na vyeo hivyo nani anayevifahamu?
One,
Moja ni ukuhani, nyingine nabii, nyingine mfalme, nyingine waamuzi.
prophet, what else? King, judges. So there are kings in the Old Testament, there are prophets, there are judges, and there are priests.
Kwa hiyo kuna wafalme katika Agano la Kale, kuna manabii, kuna waamuzi na makuhani.
Do you know what the order of those are?
Je, mnajua mpangilio wa vyeo hivyo?
What's first revealed in the Bible?
Kipi kilikuwa cha kwanza ndani ya Biblia?
What's the first major office in the Bible?
Cheo gani kikubwa cha kwanza ndani ya Biblia?
It's prophet.
Ni cheo cha nabii.
That's the book of Genesis.
Hicho ni kitabu cha Mwanzo.
Noah, Joseph, Abraham,
Nuhu, Yusufu, Ibrahimu, manabii hawa.
What comes after the prophet?
Cheo gani kinachofuata baada ya manabii?
Priests.
Makuhani.
The book of Exodus.
Kitabu cha Kutoka, utambulisho wa ukuhani.
Yeah? The introduction of the priesthood.
Mambo ya Walawi na Hesabu, vyote hivi huelezea kazi za makuhani.
Leviticus, Numbers, that's where the priest comes in before. Who comes in the first
Nani anayekuja baada ya makuhani?
The judges. You have the book of Judges, yeah?
Waamuzi. Tuna kitabu cha Waamuzi, Samsoni, Yefta, waamuzi hawa.
Samson, Jephthah, the judges. And then the last office,
Kisha cheo cha mwisho ni wafalme.
prophet, priest, judge, king.
Kwa hiyo kuna manabii, makuhani, waamuzi, wafalme.
Prophet,
Nabii,
priest,
kuhani,
judge,
mwamuzi,
king.
mfalme.
Yeah, you see that?
Wapendwa, mpangilio wote wa Agano la Kale unamuhusu Yesu
Based upon Jesus, who came
aliyekuja kama nabii, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, akawa kuhani wetu mkuu, na mnamo mwaka 1844 akaenda kuwa mwamuzi na anarudi kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
died, was Beloved, let me tell you,
Wapendwa, hebu niwaambie kitu fulani. Nimejifunza kwa miaka sasa kwamba kama unataka kuwashuhudia Wakristo ambao sio Waadventista wa Sabato, mzungumzie Yesu.
show them Christ.
Waoneshe Kristo ndani ya maandiko, na nakuahidi hilo litashangaza akili zao, na watakuuliza kitu gani kingine ulichonacho utuambie. Wewe unayaonaje haya? Wewe ilikuwaje ukayafahamu? Nawaambia, kama kweli tutawekeza fikra zetu na macho yetu kwa Yesu, hilo litabadilisha kila kitu katika maisha yetu. Litabadilisha kila kitu katika jinsi tunavyotazama, maana tunavyotazama tunabadilishwa.
So I'm going to close
Kwa hiyo naenda kufunga na kielelezo hiki kinachomhusu Yesu.
One day
Siku moja najua nitakikariri na nitakuwa nakielezea kutoka kichwani.
and I'll just do it till that day.
Lakini kabla sijafanya hivyo, nataka mnisikilize.
Like Adam, he was
Kama Adamu alikuwa mwana wa Mungu.
Like
Kama Samueli alikuwa kijana mdogo alipotambua utume wake hekaluni. Kama Yusufu alikuwa na miaka 30 alipoanza kufahamika. Kama Yoshua alivuka Yordani kuwachagua 12.
Like Elijah, he
Kama Eliya alitoa maji kwa wenye kiu.
Moses, he entered
Kama Musa aliingia nyikani kwa siku 40.
Like
Kama Danieli alishinda jaribu la chakula. Kama Yoeli aliikataa dhambi ya mashaka.
Like Meshach,
Kama Meshaki, Shadrach na Abednego alikataa kusujudia miungu mingine. Kama yule mtu wa Mungu aliponya wagonjwa. Kama Eliya alifufua aliyekufa na kuzidisha mkate na kuwasaidia wahitaji. Kama Ezekieli alihubiri mbele ya watu wakaidi na waasi na kunena juu ya machukizo yaliyokuwa yakifanyika hekaluni.
he exposed
Kama Yosia alifunua ibada ya uongo. Kama Henoko alitembea na Mungu. Kama Musa alijua kuna saa inakuja, akawakusanya wale 12 na kulirudia agano na kuimba wimbo kabla ya kwenda kufa peke yake.
Like
Kama Daudi alivuka mto Kidroni wakati maadui walipokuwa wakimjia. Kama Daudi alisalitiwa na rafiki yake wa karibu ambaye baadaye alijinyonga mwenyewe.
Like Job, he entered
Kama Ayubu aliingia katika kipindi cha taabu katika bustani ya Getsemane. Kama Ayubu alijaribiwa kufikiri kwamba Mungu alikuwa amemwacha. Kama Yusufu aliuzwa kwa fedha na kutupwa na ndugu zake. Kama Yusufu kati ya mnyweshaji na mokaji aliwekwa kati ya wahalifu wawili, mmoja alisamehewa, mmoja alikataliwa. Kama Samsoni alipigwa na kudhihakiwa na kufungwa akiwa katikati ya nguzo mbili, akiwa ameinamisha kichwa chake chini na kusukuma nguzo, na alipokufa kulikuwa na kelele nyingi, na aliwaokoa wengi kwa kifo chake kuliko alipokuwa hai. Kama Isaka alitolewa kwa ajili ya kafara. Kama Nuhu aliinuliwa juu ya nchi ili kila mtu avutwe kwake. Kama Nehemia hakushuka chini kwa sababu alikuwa na kazi kubwa ya kufanya.
Job, he
Kama Ayubu aliomba kwa ajili ya adui zake. Kama Samsoni kifo chake kilisababisha ghasia kubwa juu ya nchi. Kama mifupa ya Elisha kifo chake kiliwafufua wengi. Kama Yona alikuwa ndani ya tumbo la samaki kwa siku 3 mchana na usiku.
deadly blow
Kama Daudi alitoa pigo la mauti katika kichwa cha adui yake. Kama Musa alikuwa tayari kufutwa katika kitabu cha uzima, lakini alifufuliwa katika wafu. Kama Samueli aliitwa ili aje kutumika kama kuhani katika nyumba ya Mungu. Kama Yona alikaa kwa siku 40. Kama Nehemia alikamilisha kazi. Kama Eliya alichukuliwa mpaka mbinguni. Kama Yusufu alitumwa kwenda kuandaa mahali kwa ajili ya ndugu zake. Kama Danieli aliwapatanisha watu wake. Kama Yakobo anafanya kazi kwa ajili ya bibi harusi. Kama Yusufu atawapeleleza ndugu zake kabla ya kuwaruhusu kuingia mahali ambapo aliwaandalia. Kama Musa atashuka kutoka mlimani muda ambao watu hawakutegemea. Kama Musa atatokea mawinguni.
As Moses
Kama Musa alivyopasua bahari, yeye naye atalipasua anga na kuwaongoza watu wake kutoka katika utumwa. Kama Yoshua ataongoza watu wake katika nchi ya ahadi. Kama Daudi ataongoza kama mfalme wa haki. Kama Sulemani atatawala kwa amani mbinguni yeye kwa miaka 1000. Kama Sulemani atajibu maswali yetu yote magumu. Kama Gideoni atawaongoza maadui wote wa Mungu mwishoni mwa milenia. Kama Yefta atawaharibu wote wasioweza kuongea lugha ya mbinguni. Kama Ibrahimu atakuwa baba wa taifa kubwa. Kama Yusufu ataunganishwa tena na wapendwa wake.
Beloved, Jesus is the
Wapendwa, Yesu ni kiini cha maandiko yote.
He is
Yeye ndiye kitovu cha maandiko yote. Kila unabii, kila mtu ndani ya Biblia ambaye Mungu amemtumia Kusudi lilikuwa kuonesha picha ya maisha ya Yesu.
of the life of Jesus. And what you just heard, composite every prophet playing a different part, reflecting a part of the life of Beloved, when our eyes on him, transformed into the composite
Na hicho ulichokisikia ni kielelezo kamili cha maisha ya Yesu. Kila nabii alihusika kwa sehemu tofauti, akiakisi sehemu tofauti ya maisha ya Yesu. Na wapendwa, tunapomtazama Yesu daima, tutabadilishwa kwenda katika kielelezo cha maisha ya Yesu.
And when his image is in us, then he will come to claim his own.
Na wakati sura yake inapozalishwa ndani yetu, ndipo atakapokuja kuwachukua watu wake.
Let us look up.
Hebu tutazame juu. Hebu tutazame juu.
Let us look up. Let us remember that we are here by the grace of God, literally.
Hebu tukumbuke kwamba tuko hapa kwa neema ya Mungu. Mnapotoka ndani ya ukumbi huu leo, tazameni angani.
When you walk outside this auditorium today, take a look at the air around you.
Tazameni chini, tazameni miti inayowazunguka.
Take a look at the ground. Take a look at the trees.
Na tambueni kwamba
And realize that you are standing
mmesimama hapa juu ya sayari hii ambayo ipo leo kwa sababu ya kile ambacho hakikutokea msalabani.
planet exists because of what did not happen at the cross. Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
thank you
asante kwa sababu
that that struggle between justice and mercy, the outcome that it is.
pambano kati ya haki na rehema lilileta matokeo haya.
If it were any one of us,
Kama angekuwa ni mmoja kati yetu, tungechagua tofauti.
we would have chosen, but it was you.
Lakini ulikuwa wewe.
And that's why we are here.
Na ndiyo sababu tuko hapa.
Forgive us, Lord, for
Tusamehe Bwana kwa kuichukulia kwa wepesi sana kafara ya mwana wa Mungu.
sacrificing the Son of God. And Lord, with this renewed lease on life, may we truly be about your mission.
Na Bwana, tuumbe upya tena maishani mwetu, ili tuweze kuwa sehemu ya utume wako kweli kweli.
Set our hearts on fire and remind us that where there is no wood,
Iwashe mioyo yetu Bwana, na tukumbushe kwamba kama hakuna kuni, kama hakuna kuni, moto unazimika.
where there is no wood, the fire goes out. Thank you.
Asante Yesu. Hebu msalaba wa Kalvari ukawe kitovu.
May the cross of Calvary ever be the center. This,
Tunaomba hivi katika jina la Yesu.
amen and amen.
Amina, amina.